Mheshimiwa aje awasalimie. Karibu.
Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe mulembe. Oh, mnajua hiyo pia. Asanteni sana dada yetu Wanjiku Muhia na mama na familia, poleni sana kumpoteza mzee, na tumekuja hapa wote kuleta rambirambi zetu kwa familia na pia kuleta rambirambi za familia yetu, na vile mmesikia watu wa Kitale wako hapa, part of the family wako na sisi huko. Nafikiri watu wa Kitale tena msimame kidogo waone ile timu imetoka Kitale, mheshimiwa wako hapa. Asanteni sana coming all the way kusimama na familia ya Muhia. Asanteni sana. Nimekuwa na gavana jana, alikuwa na majeraha kidogo, lakini pia ametuma rambirambi zake. Gavana anatembea na tuko pamoja, tunasema pole. Hatukumjua mzee vyema, lakini historia yake vile nimesikia hapa, wanasema he was a God fearing man, na vile vile alikuwa mtu wa msimamo, and he was also not just a prayerful man, but he was a man of integrity. All those qualities I can see huyu mheshimiwa wenu is truly the daughter of her father, sababu all those qualities ziko kwake. Wale watu wamesimama na huyu Riggy G sana, na tumetembea na yeye Kenya hii yote. I want to agree na Mheshimiwa Jane Kihara, there are three outstanding ladies, three leaders ambao wamekufa na huyu Riggy G. And one of them ni huyu Wanjiku Muhia, mbunge wenu hapo wa Kipipiri. Ana msimamo kali kabisa. Huyu Jane Kihara na Gacheri yule wa Kirinyaga, they have been consistent, they have been principled. Huyu Jane amefungwa mara kadhaa akisimama nyuma ya Riggy G. Na nakubaliana na mama yao, rafiki yangu kutoka Laikipia ameongea hapa, kuambia yule jamaa anaitwa Moses Kuria akuwe na heshima. Heshima si utumwa. Sisi Wakristo tunafunzwa zile amri 10 za Mungu na bishops wetu wako hapa, na kuna amri inayosema heshimu baba na mama. Na haimaanishi tu yule mama wako mzazi, inamaanisha mama wengine pia, si ndio? Kwa hivyo ile heshima, kutokuwa na heshima na kina mama, yale matamshi Bwana Moses Kuria ametoa kwa Jane Kihara na wamama wengine, na si mara ya kwanza kutoka Kenya Kwanza. Nakumbuka hata Kimani Ichung'wah kuna wakati pia alitoa matusi kwa mama Reverend Dorcas. Sijui kama mnakumbuka. Hiyo ndio tabia ambayo tunasema hatutaki kwa siasa zetu. We need to inject some hygiene in our politics. Tuwe na heshima na kina mama zetu na viongozi haswa wa taifa letu. Leo sitaki kusema mengi, yetu tu ni kuleta pole. Yale mmesema hapa, the concern ambayo nimesikia hapa Nyandarua ni je, hii team ya upinzani, will we remain united up to the end? Ya pili, concern kubwa nimesikia hapa, je, tutakubaliana tutoe mgombezi mmoja? Masuala hayo mawili kila sehemu ya Kenya tumeenda na huyu Riggy G na Kalonzo, huyu JB, kina Matiang'i, kina Karua, wa Kenya wote wameamua wanataka William aende one term. Na wanajua William Ruto kwenda one term lazima sisi sote tuungane tuwe kitu kimoja. Na vile vile tukubaliane tutoe mgombezi mmoja. Leo kwa matanga ya mzee Muhia nataka niwape good news. Our New Year resolution sisi sote mwaka huu. Resolution number 1 is unity. Resolution number 2 is unity. Resolution number 3 is unity. So msiwe na wasiwasi na msituharakishe, tuko tunajipanga. When the time comes and we unveil the team ambayo itapeleka huyu Kasongo nyumbani, hata ninyi hapa Nyandarua mtafurahia. I have no doubt we have what it takes. So pale mlipo muendelee kutushikilia na sisi tunaendelea kujipanga. Lakini vile vile lazima mjue ya kwamba sisi kushinda lazima tuwe na IEBC, lazima tuwe na referee aliye sawa. Juzi tumekuwa na by elections na tumepata ya kwamba the new team ya IEBC walikuwa na mtihani kidogo.
Uchaguzi mdogo pale Malava, uchaguzi mdogo kule Mbeere, and they failed miserably. Walikuwa na nafasi nzuri kuonyesha Wakenya ya kwamba they can be independent, but they fell short, they mishandled the by-elections. Lakini vita vimekuwa kule Venezuela, vimelipua sasa, ukweli umejulikana. Kule kwetu tulitaka kujua kama kuna mchawi kwa kijiji, kukiwa na moto pahali, moto ingie pahali, unapata ya kwamba watu wakikimbia na wakifunga virago vyao, unapata kuna mchawi, kumbe kuna nyoka kwa hiyo boma. Vile Trump ameingia kule Venezuela kushika yule rais wa huko, sasa ukweli umelipuka ya kwamba ile mtandao tunaotumia, teknolojia tunayotumia hapa Kenya is Venezuelan. Hiyo teknolojia ina kasoro. Baada ya huyu rais wa Venezuela kuchukuliwa, now we have evidence ya kwamba the Smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. It's a tool of electoral fraud. Na hii ni clear evidence imepatikana sasa. Leo ni ingekuwa 81st birthday ya Raila Odinga. Na ukweli tunasema sasa on Raila's 81st birthday ni kwamba baba, you are right and you have been vindicated. Alikuwa na wasiwasi na vifaranga vya kompyuta, manipulation of the Smartmatics electoral system. Now we have the evidence. And we are demanding, because we know we are sending William Ruto home. We are demanding ya kwamba Smartmatics must go. Smartmatics must. Mwaka jana kwa njia ya kisiri, yule CEO wa IEBC anaitwa Marjan Marjan amefanya extension ya contract ya Smartmatics ili the same company iliyoiba uchaguzi sasa, iliyo manipulate, itumike tena mwaka ujao. Sisi leo tunasema hatutakubali, and we are demanding ya kwamba hiyo Smartmatics contract that was illegally extended lazima iwe terminated na Smartmatics warudi kwao Venezuela. We are also demanding Marjan aliyevunja, aliyekeuka sheria kupeana extension illegally to Smartmatics. He abused his office, lazima Marjan pia afanye nini? Aende. This is how we are going to be sure wakati tunashinda Kasongo na kura zenu kutoka Kipipiri hapo, ya kwamba IEBC haitatumika kwa njia ya teknolojia mbovu ya Smartmatics watuibie kura. Sijui kama mnatunga mkono jamani. So that already tuko na wakili wetu, sijui ako wapi. Wakili Ndegwa Njiru. Umeona huyu jamaa? Huyu ni wakili kali kabisa. Already ame-initiate the process and we are going to follow it through. JB Muturi amekuwa Attorney General wetu. We have tasked him from our team. He's going to lead our team to fight for electoral justice so that we go into the next election tukiwa tumefanya marekebisho. So hiyo ndio jambo nitaka tu niwajulishe, msiwe na wasiwasi. We are on course, we are focused and we are sure we are going to send this man home. Sitaki niseme kuliko hapo, niombe ya mwisho watu wa mlima. Nimesikia Bishop mkuu akisema hapa, na Baba Askofu, nashukuru sana, umesema jambo moja. Sisi ambao tunatoka huko Western tuna wasiwasi kidogo ya kwamba kuna njama ya kugawanya mlima, sababu wanajua huu mlima ukishikana na ushikane na Kenya yote, William Ruto anaenda nyumbani. Kuna njama ya kudivide the mountain into west and east. Nimesikia Bishop akisema mlima uko imara. Nawaomba sana msikubali mgawanyike. Kule Berlin kulikuwa na ukuta wa Berlin, umedivide Berlin West and Berlin East. One American President, JF Kennedy, told the Berliners, "East or West, you are Berlin. East or West, mlima ni moja. Msikubali mgawanyike." Asante, Mungu awabariki.